Mnakumbuka nchi tulikotoka, mnakumbuka na ilipo sasa. Nikutangazieni tu, wala sina haja ya kutangaza mambo makubwa ambayo serikali hii ndani ya miaka 5 imefanya. Nyinyi ni mashahidi, mnaona, ambayo ni tofauti na awamu zote zilizopita, tukiacha ile ya Mwalimu Nyerere. Hakuwa na watu wazuri, walikuwa wanamzunguka, akiongea hivi kumbe wanazunguka, mafisadi alikuwemo. Ndio maana hata nani Sokoine aliyakamata koo yakaanza kutupa vitu. Yule ndio baada ya Nyerere angekuja huyu, tungekuwa pazuri sana. Ndani ya miaka 5 tumefika uchumi wa kati. Kenya wanatuonea gele sasa hivi. Kenya sio rafiki, angalau kidogo Uganda, lakini Kenya wivu. Yaani nchi yetu imeinuka kiuchumi, na huko tunakokwenda itakuwa nzuri zaidi, na pengine hata hivi mnavyosema hivi inaweza baadaye tukatoa kabisa tukasema ni bure, kama ambavyo tuko kwenye elimu fees, school fees hakuna. Rais analeta hela kusupplement ile ambayo mlikuwa mnatoa nyinyi, msema hapana, we labda utanunua kiatu cha mwanafunzi, hiyo ni nani, ni kawaida, shati, lakini hakuna kutoa karo sijui nini. Ndugu zangu, ni mtoke siku hiyo tarehe 28 kwenda kupiga kura. Mchafanya uamuzi wewe mwenyewe, asikushawishi mtu. Wewe mwenyewe unaona wanapita watu na tuna taarifa wanapita watu kuvuruga. Nenda kapige kura, kasubiri nyumbani. Asikudanganye mtu kwamba nenda usimame ufanye fujo. Huyu aliyekushawishi atabaki salama, wewe hutabaki salama, mguu utavunjika. Sasa kwa nini fika kote huko? Kwa nini ifike? Wewe piga kura, kasubiri nyumbani. Nachagua kiongozi bora, nyinyi mnamjua. Tuleteeni madiwani ambao watasimama kwenye halmashauri wapange shughuli za maendeleo bora. Tumieni nafasi hiyo muende mkapige kura tarehe 28 ili tupate serikali kwa awamu nyingine ya kipindi cha pili cha awamu ya tano.